Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: je, utoaji wa viwango vya ubora wa bidhaa unaweza kuchangia katika kuimarisha biashara barani ya Afrika? Tutakujuza. Baadaye, mabadiliko yanazidi kushuhudiwa katika sekta ya utalii. Baadhi ya hoteli zinajitosa kwenye biashara ya kukodisha nyumba kwa likizo. Kisha tunakutana na msanii wa kipekee kutoka Zimbabwe anayebadilisha taka na kuwa vinyago ambavyo vinampa riziki. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Assalamu alaikum ndugu mtazamaji, na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi naitwa Zawadi Mudibo. Utoaji wa viwango vya ubora wa bidhaa umekuwa kigezo muhimu katika kulinda watumiaji wa bidhaa mbalimbali kote duniani. Juhudi hii inatarajiwa kuchangia pakubwa katika utekelezaji wa soko huru la Afrika ambalo limekadiriwa kuwa na ukubwa wa watu bilioni 1.7 kufikia mwaka 2030 kulingana na utafiti wa shirika la Brookings. Ripoti hiyo pia imesema kwamba utumizi wa bidhaa barani Afrika ulifikia dola trilioni 1.4 mwaka 2015. Fedha nyingi sio? Sasa idadi hii inatarajiwa kuongezeka na kufikia dola trilioni 2.1 kufikia mwaka wa 2025. Je, umuhimu wa viwango vya ubora ni upi na Afrika inaweza kufaidika vipi kutokana na hatua hizi? Kama ilivyo ada, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu njia gani ambapo Afrika inaweza kuweka viwango vya ubora kwa bidhaa na huduma. Walikuwa na haya ya kutueleza.
Ili kuhakikisha bidhaa kuwa na ubora, ni muhimu bidhaa hiyo kujua chanzo kinachosababisha na mapungufu yanayosababisha bidhaa hiyo kutokuwa na ubora. Kwa mfano, bidhaa kutokuwa bora inasababishwa labda na vifaa au malighafi duni. Hivyo, tatizo hilo litapaswa kujadiliwa na wasambazaji pamoja na wazalishaji.
Kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kufanyika. Maoni yangu ni kwamba suala la masomo, hususan suala la masomo kuhusiana na uundaji wa bidhaa mbalimbali, unafaa kuwa na usawa. Kusiwe kwamba wale ambao wako mijini na wale wako katika maeneo ya mashambani hawapati masomo sawa.
Tuliungana naye Phoebe Gituku, meneja wa mawasiliano katika shirika la kuthibitisha ubora wa bidhaa nchini Kenya.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinakumba sekta yetu, lakini mmojawapo ni ukosefu wa elimu kwa watu vijijini, mijini, hata mashinani, kuelewa ya kwamba ubora wa bidhaa ni nini, ni nini wataangalia wanapokwenda madukani kununua kitu.
Naam. Naam. Naam, swala la kuweka viwango unadhani ya kwamba linaweza kukabili vita dhidi ya biashara haramu?
Ndiyo inaweza kukabili vita hivyo, kwa sababu mtu kwenye duka akielewa ya kwamba ni jukumu lake kuuza vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vimelingana na ubora wa bidhaa, atajua ya kwamba anapovunja sheria, anaponunua, anapouza kitu ambacho hakilingani na ubora wa bidhaa, amevunja sheria, itasaidia kukumbana na vita hivyo.
Naam, ubora huu wa bidhaa, viwango vyake katika Afrika ama Afrika Mashariki unalingana vipi na viwango vya kimataifa?
Uko sawa, uko sawa. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo inahusika katika kutengeneza ubora wa bidhaa nchini, ambazo tunakuja na vijitabu ambavyo vinaitwa Kenyan Standard. Lakini pia tunashiriki katika East African Community na nchi ya Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Southern Sudan. Lakini pia tunashiriki kimataifa katika organization ambayo inaitwa ISO. Tunashiriki kimataifa kwa vile kwa kuwa tuko katika meza kimataifa na hapa nchini viwango vyetu viko sawa.
Viko sawa. Kwa hivyo umuhimu wa biashara zinazochipukia ama biashara ndogo ndogo kufuatilizia viwango hivi ni nini?
Biashara ambazo zinachipukia zinatakikana Wanapoanza kuja kwa mashirika kama yetu kuuliza ni viwango gani ambazo tunatakikana kutimiza, kutumia.
Kutumia.
Wanapoelezwa wanatakikana kufuatilia, kwa sababu katika nchi ya Kenya unapofuatilia alafu unapata kibali cha kuuza. Hicho kibali tumekubaliana katika nchi zote za East African Community, nchi zote 5 na 6 mpaka ya Southern Sudan. Ukiwa na kibali cha Kenya unaweza uza Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Southern Sudan bila kukaguliwa mara ya pili. Kwa hivyo biashara zote ambazo zinachipukia tunawaambia ni muhimu sana waje katika shirika la ubora wa bidhaa, wajue viwango ni vipi, nini ambayo kinahitajika.
Muhimu.
Ndio tunapoanza biashara yetu tunahakikisha ya kwamba tumelinganisha bidhaa zetu kulingana na ubora wa bidhaa.
Naam, na sasa tuangazie taarifa zenye kuvunja kingo katika ngazi za kimataifa. Maafa kutokana na kimbunga Kenneth nchini Msumbiji yameongezeka na kufikia watu 38, huku wahisani wakiweka kila juhudi ili kufikia waathiriwa. Kimbunga hicho kilitokea wiki 6 tu baada ya kimbunga Idai kutokea ambacho kiliharibu mji wa bandari ya Beira na hekta 700,000 za mazao nchini humo. Shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza hasara ya dola milioni 75 kwa mwaka uliopita, likisema hii imesababishwa na gharama za juu za mafuta sambamba na mishahara ya wafanyikazi wa ndege. Kenya Airways imesema imeanza mpango wa kupanua mtandao wake na pia kufanya mabadiliko katika usimamizi ili kuimarisha biashara hiyo. Tukisalia katika suala la ndege, Boeing imekataa kukubali kwamba mfumo ulioletwa katika ndege ya Boeing 737 Max 8 ulikuwa na hitilafu kufuatia ajali mbili za hivi majuzi. Mtendaji mkuu wa kampuni hiyo aliwaambia wawekezaji kuwa mfumo huo ni sababu moja tu katika mfululizo wa matukio yaliyosababisha maafa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye: msanii anayebadilisha uchafu wa kuwa fedha na kutengeneza vinyago maridadi. Kampuni inayopangisha nyumba yani Airbnb ilianzisha biashara hiyo kwa nguvu au kwa mpigo, lakini inatarajia kuorodhesha hisa zake mwaka huu. Inawafanya watu kupangisha nyumba kwa kiwango cha chini kuliko mahoteli, huku ikitoa huduma za kufungua kinywa au kifungua kinywa. Airbnb imekuwa mtoaji na nitakueleza mkubwa wa huduma za makazi ikiwa na orodha ya nyumba milioni 4.92 kuniradhi. Na hapa barani Afrika ina zaidi ya nyumba 130,000 huku ikiwa na wateja wangapi? Zaidi ya milioni 3.5. Sasa hoteli za kawaida zina mashaka na wafanya kazi wanafanya nini kuhusu hili? Ni kama hao au nao pia wanajiimarisha zaidi. Marriott International ambao ni waendeshaji wakubwa wa huduma za mahoteli ikiwa na vyumba vya wateja ambavyo ni zaidi ya milioni 1.29 duniani, kwa sasa inajipanga kuanzisha huduma za kupangisha nyumba, na tutaangazia hilo kwa kina. Mji wa Cape Town, Afrika Kusini ni mteja mkubwa wa kampuni hii, na si Cape Town tu peke yake, bali pia unafuatiwa na Marrakesh kule Morocco. Nimezungumza naye Mohamed Hersi ambaye ni mkurugenzi wa operesheni katika kampuni ya Pullman Tours Safaris jijini Mombasa, Kenya. Nilianza kwa kumuuliza ni ipi bora kwa likizo kati ya nyumba za kupangisha na hoteli za kawaida.
Soko ndio ambayo inaamua, ni mnunuzi ambaye atakaamua atanunua nini, aidha ataenda kwa hoteli ya kawaida ama ataenda kwenye hizi vyumba ambavyo vinauzwa na watu ambazo wana nyumba vikubwa, ambapo wana nyumba ambayo kwa mfano watoto wameenda skuli na nyumba ambazo hazina mtu. Kwa hivyo ikiwa ni tishio kidogo ipo, lakini ukweli ni kwamba ikiwa unataka kwenda Katika hoteli ya kawaida, bado utaenda kwenye hoteli ya kawaida.
Mm.
Na ikiwa una familia kubwa, hasa unakuta watu ambao wanachagua hizi Airbnb kwa mfano, ni aidha ni mtu ambaye anafanya biashara anakwenda ile tu mara moja na kuregea, ama unakuta ni familia kubwa sana ambapo wanataka kujipikia wenyewe mpaka wanachukua mfanyikazi wao.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukumbuke kwamba hiyo sio holiday haswa, kwa sababu inabidi uanze kufanya zile shopping, unaenda supermarket kununua vitu, uanze kuosha vyombo, uanze kufanya mambo yote hayo.
Mhm. Kwa hivyo umesafirisha nyumba tu ukaipeleka kwingine.
Kwa hivyo watu wengi nafikiri umenena neno ambalo umebadilisha location peke yake, au hujaenda holiday.
Kuna hoteli za kimataifa, biashara kama vile Marriott wamesema kwamba wanataka kuanzisha mfumo ule ambao ni wa kuwekeza kwa pamoja, ya kwamba mnakuja wawili watatu, mnanunua chumba kimoja na kinawekezwa hivyo, kila mapato yanayotokana na kuuza chumba hicho mnagawanya. Unadhani hii itaathiri vipi biashara ya hoteli kama tunavyojua?
Hilo sio jambo geni, ni kitu ambacho imefanyika zamani na inaitwa timeshare.
Mm.
Na unakuta kwamba mnanunua tuseme watu 10 chumba kimoja, na katika mwaka unapewa nafasi uweze kuchukua kwa mfano wiki 2 uchukue likizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza ukanunua timeshare yako, let's say ukanunue Pattaya in Thailand, ukanunua nyingine Bali ya Indonesia, ukanunua Diani.
Mhm.
Kwa hivyo kila mwaka unaenda mahali fulani, lakini unakumbuka hiyo inakufanya na kulimit, inakuzuia ambapo utakwenda kule ambako umenunua mahala.
Mhm. Mhm.
La sasa tena narudia nasema kwamba hiyo pia ni option watu wanapewa.
Mhm.
Ikiwa ni kitu watu watavutiwa nayo na wataona kwamba ni bora, basi wana hiari ya kununua hiyo pia.
Msanii mmoja mwenye ulemavu kutoka Zimbabwe ambaye hana uwezo wa kutembea amejitahidi kuwa na kipato cha kila siku bila ya kwenda mitaani kuombaomba. Anabadilisha uchafu kuwa fedha kwa kutengeneza vinyago vya kuvutia.
My name is Menard Mkwiri.
Jina langu ni Bernard Mkwiri, natokea Zimbabwe.
I am from Zimbabwe. I make crafts out of cans and bottle tops I throw away.
Natengeneza vinyago kwa kutumia makopo yaliyotupwa mitaani.
For me, it has never been a choice.
Kwangu hili limekuwa chaguo zuri. Kwenda mitaani na kuombaomba, sijawahi kufanya hivyo kwenye maisha yangu.
Going to the streets and begging, and I've never done that in my life. If I see someone with the same disability as I have, struggling to make a living, I encourage them to let it out, show the world what you can do.
Kama nitamwona mtu mwenye ulemavu kama nilionao mimi na anapambana kupata riziki yake, huwa nampa moyo kwamba onyesha dunia kile unachoweza kufanya na nafikiri itakuunga mkono.
I think the world can support you. Most of my orders are coming from international market because here in Zimbabwe, there still needs be a lot of awareness for people to appreciate art.
Wateja wangu wengi wanatoka nje ya nchi hii kwa sababu hapa Zimbabwe inahitaji nguvu nyingi sana watu kuweza kuunga mkono sanaa kama hii.
My most expensive piece was an elephant.
Kazi yangu ya gharama kubwa sana kuwahi kuifanya ni kumtengeneza tembo.
It was about 1.5 meters high.
Alikuwa na urefu wa mita 1.5 hivi na nilimuuza kwa dola 800.
I sold it for $800.
Sasa baada ya kugundua kuwa naweza kuwa na maisha mazuri kwa kazi hii, najisikia fahari kama baba.
Now that I realized I could make a living out of this, it makes me proud as a father.
Ndio mwisho wa Mitikasi leo. Mimi naitwa Zawadi Mudibo.